Morocco, Harmonize, Tanzania, Morocco, Harmonize, Tanzania, Innoss'B, Congo.
Katika kitu ambacho kimetia aibu ni baada ya Rick Ross kumtaja msanii Harmonize kama ni msanii mmoja mkubwa sana kutokea Afrika ambaye anamfuatilia. Ujue maswala yamekuwa mengi sana, ndio maana leo nikaamua niingie studio kuweka sawa hii issue. Rick Ross na Diamond Platnumz wameshawahi kufanya wimbo, lakini unajua kwa nini? Kwa sababu Rick Ross alikuwa balozi wa Balaria, pia Diamond Platnumz alikuwa balozi wa kinywaji cha Balaria. Kwa hiyo walikutana, walifahamiana kupitia hicho kinywaji, lakini hakuna uhusiano wote baina ya Rick Ross na msanii Harmonize, bali Rick Ross amekuwa akifuatilia sana kazi za msanii Harmonize. Hata msanii Harmonize juzi kati tu aliweza kutoa wimbo wa I Made It, ni wimbo ambao unazidi kufanya mapinduzi makubwa sana. Sasa cha ajabu, hii post ambayo Rick Ross anawataja baadhi ya wasanii wakubwa wanawakubali kutoka Afrika, basi jina la msanii Harmonize liliweza kusikika na hakuna msanii mwingine ambaye aliweza kutajwa kutokea Tanzania. Wasafi posti hii nadhani wanafanya kama hawakuiona baada ya Rick Ross kumpa respect sana msanii Harmonize. Wewe unaizungumziaje?